Mipango ya kuimarisha majeshi ya Korea Kaskazini pamoja na Urusi yanaendelea. Ni mipango ambayo ilipangwa na Rais wa Urusi Vladimir Putin pamoja na mwenzake Kim Jong Un wa nchini Korea Kaskazini, na mipango hiyo ni kwa ajili ya kukabiliana na mataifa ambao ni mahasimu wao. Mataifa hasimu ni nchi za Magharibi ambazo kwa miaka kadhaa zimekuwa zikiweka vikwazo dhidi ya Korea Kaskazini kutokana na uzalishaji wake wa nyuklia, lakini na urushaji wa makombora ya majaribio. Hata hivyo, Korea Kaskazini wakati huu imesha saini mkataba na Urusi katika kile kinachoitwa ushirikiano katika majeshi, ambapo mmoja atakapovamiwa basi mwingine ataingilia kati, na mswada huo tayari umeshapelekwa katika mabunge ya nchi zote mbili, na nchi zote mbili, upande wa Urusi ukisainiwa na Rais Vladimir Putin na upande wa Korea Kaskazini ukisainiwa na Bwana Kim Jong Un, na kwamba sasa kazi iliyobaki ni moja ya ushirika. Hata hivyo, majeshi ya Korea Kaskazini tayari yapo nchini Urusi katika mkoa wa Kursk ambao umevamiwa na Ukraine tangu mnamo mwezi wa Agasti. Lakini wakati huu waziri wa ulinzi wa Urusi Andrei Belousov amewasili Korea Kaskazini siku ya leo Ijumaa, na hii ni kwa mujibu wa mashirika ya habari ya serikali ya Urusi ambayo yameripoti akinukuu taarifa ya kijeshi. Katika ziara yake hiyo rasmi mjini Pyongyang, Belousov atafanya mazungumzo na baadhi ya maafisa wa kijeshi na wa kisiasa wa Korea Kaskazini. Taarifa hiyo ilisema kwa ufafanuzi zaidi kwamba moja kati ya mambo muhimu ambayo yatazungumzwa ni namna gani ya kukabiliana na Ukraine ambayo wakati huu inaungwa mkono kwa kiasi kikubwa, lakini ni juu ya uwepo wa makombora ya ATACMS pamoja na Storm Shadow ambayo yamerushwa moja kwa moja hadi katika ardhi ya Urusi, na hivyo mjadala mkubwa ni namna gani ya kuendelea kuhakikisha makombora hayo yanadhibitiwa zaidi. Licha ya kuyadhibiti katika kipindi ambacho yalirushwa, lakini Urusi pamoja na Korea Kaskazini wameapa kushirikiana katika kujadiliana ni namna gani ya kufanya katika kutatua changamoto mbalimbali hasa za kijeshi zinazoyakabili mataifa hayo. Katika ziara yake rasmi mjini Pyongyang, Belousov katika mazungumzo hayo atafanya mazungumzo pia na viongozi wa nchi hiyo. Mkuu huyo wa ulinzi wa Urusi alikaribishwa mjini Pyongyang na mwenzake wa Korea Kaskazini No Kwang Chol, kulingana na taarifa iliyotolewa. Nchi hizo mbili zilitia saini mkataba wa kimkakati wa ushirika mnamo mwezi Juni ambao unalazimu kila mmoja kutoa usaidizi wa kijeshi kwa nchi nyingine iwapo kutatokea shambulio na kushirikiana kupinga vikwazo vya nchi za kimagharibi. Marekani na Korea Kusini pia zimeshutumu Korea Kaskazini yenye silaha za nyuklia kwa kutuma zaidi wanajeshi 10,000 kuisaidia Urusi kupambana na Ukraine, huku wataalamu wakisema kiongozi Kim Jong Un alikuwa na hamu ya kupata teknolojia ya hali ya juu na kupata uzoefu katika masuala ya kivita kwa wanajeshi wake kama matokeo yatakavyoonekana. Lakini pia alisema kwamba kuna uwezekano mkubwa Korea Kaskazini ikapeleka wanajeshi hata ikiwezekana zaidi ya 100,000, lakini mpango ambao ni mkubwa zaidi ni kwamba ni ubadilishanaji wa teknolojia katika upande wa silaha wa mataifa manne ambayo pia yameunganisha Korea Kaskazini pamoja na Urusi, lakini pia Uchina pamoja na hili limekuwa kikwazo kikubwa kwa nchi za Magharibi, kwani wakati huu Korea Kaskazini inaamini kwamba itapata teknolojia za hali ya juu si tu kutoka kwa nchi ya Urusi, lakini pia kutoka katika mataifa mengine kama vile Iran pamoja na Uchina. Lakini pia Iran nayo itachukua teknolojia za kutoka katika taifa hilo la rasi ya Korea, nchi ya Korea ya Kaskazini. Na hivyo imani imekuwa ni kubwa sana katika kukabiliana na vikwazo pamoja na vitisho vinavyotoka katika mataifa kama vile Marekani na washirika wake wa nchi za kimagharibi. Mtazamaji wa The World News, hayo ndio ambayo tunayo kwa wakati huu. Waziri wa ulinzi wa Urusi Bwana Andrei Belousov ameshawasili Korea Kaskazini siku ya leo Ijumaa asubuhi, na kwamba atafanya mazungumzo mazito kukutana na viongozi mbalimbali wa taifa hilo wakiwemo wale wa kijeshi na hata wa kisiasa. Lakini kikubwa zaidi ni katika ushirika katika majeshi yao na kuhakikisha ulinzi na usalama unakuwa kipaumbele kutokana na sera zao mpya na mikataba mipya waliosaini. Endelea kuwa nasi kupitia The World News. Mimi ni Adamu Hussein, endelea kutufuatilia.